Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Ghasia.
Wacha ni
Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Tu ndio nataka kujua Sama. Yaani hata niking'ang'ana nitafute pesa, nijue sure nitatoka na sitapelekwa mahali. Sama naweza toa pesa izame. Aki
Godi. Si mimi nimekuambia.
Can we have an agreement even Mama Brenda akiwa hapa?
hiyo tu Sama ndio naomba.
Mama Brenda.
Ndio maana nimekuita nisaidie tu Sama.
Mom.
Mimi najua Sama pesa inaweza zama nifungwe Sama.
Nimekupea instructions.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mimi niongee na mama Brenda anipee basi kwa ile pesa yangu kama naweza nipea.
Hapana.
Ama kama hawezi nipea itabidi ning'ang'ane.
Kwa sababu unaona tarehe yenye umeandikiwa hapo. Ile hiyo pesa between leo na kesho, hiyo pesa ndio inahitaji hiyo pesa between leo na kesho. Na mimi naweza amua hii kesi inaisha ama haiishi.
Najua bosi yangu.
Sote tumekubaliana hivi. Kubali ya kwamba hiyo mimba Brenda yako nayo ni yako. Hii maneno tumalize vizuri. Wewe ukitaka kuenda nyumbani kwenyu, ukitaka mimi sijui kwenye unataka, lakini wewe nimekuambia kubali ya kwamba hii mimba ya Brenda yako nayo ni yako. Sababu tukubali, tusikizane tu. Hii mambo ulifanya ni makosa kwanza. Ulikuwa unafaa kulala na mtoto wangu kweli? Tuseme tu kweli.
Nitatafuta hiyo pesa venye umesema, lakini nisamee tu nisifungwe. Naomba
Ulikuwa unafaa kulala na mtoto wangu kweli? Hata kama leo ungefanya nini? Mimi nimekuwa mzuri sana, nimekupea kazi, lakini inaonekana hiyo bado haijatosha. So ili iwe funzo, hiyo pesa lazima utatoa na utakubali ya kwamba hii mimba ni ya Brenda. Mimi hata sitaki mambo mingi. Hata sitaki vurugu na wewe, sitaki maneno mingi na wewe. Ukishamaliza hivyo wewe toka uende. Wewe sahau ama uliwahi kuwa hapa. Tuko pamoja Godi.
nakusikia.
Mimi sitaki hii kesi iende venye nimepanga. So utaambia mama Brenda wewe ndiye hiyo mimba ni yako, wewe ndiye mwenye hiyo mimba. Utakubali mama Brenda akiwa utakubali?
Kama sitafungwa mimi nitakubali.
Na kitu kingine, hiyo pesa inatakikana between leo na kesho. Between leo na kesho hiyo pesa inatakikana. Otherwise I'll use my power. Wewe kwanza ulale, kwanza wewe ndani kwanza. Tuko pamoja Godi?
Kusikia.
Mimi nataka nikusaidie. Naona umelialia hapa na mimi sipendi kuona mwanaume akilia. Umelia sana na mimi nikaamua hivi. Hiyo ndio condition yangu. It's either ukubali ama mimi ni deal na wewe. Unajua mimi sikuangi na huruma wewe. Si unajua sikuangi na huruma. Wacha kujililisha hapa, nimesema ya kwamba ukubali mimi mimba ni ya Brenda. Hii mimba Brenda ako nayo ni yako. Sasa kuona ukilialia hapa, nishakupea option. Umeonaje sasa? Utaambia mama Brenda hii mimba ni yako. Hii wewe ndiye mwenye hii mimba. Eh?
Mimi nitakubali venye tu utaniambia nitakubali, lakini msinifunge tu.
The reason nakwambia hivi kwa sababu unajua ndio umekuwa hapa sana sana. Nataka uniambie tu Godi tafadhali. Kuna kitu unajua kuhusu mama Brenda yenye mimi maybe sijui. Kuna kitu umeona huku si ya kikawaida. Kuna mtu ameitembea kwa hii boma wakati si yuko.
Ushaiona kitu ambayo ashaitoka usiku akakosa kurudi ama nini umeona ambayo si ya kawaida kwa hii boma wakati siku? Unajua mimi mara mingi sikuangi huku. Na kuna wakati mimi napiga simu nasikia kwa mteja usiku. Lakini nataka uniambie kuna kitu umeona sio ya kawaida huku ama kuna kitu najua kuhusu Mama Brenda ambayo
Mi ni mfanyikazi. Bosi yangu akitoka anaenda shughuli zake. Saa zingine ananiambia ni mbebe ni mdrop tao.
mdrop wapi? Tao.
Mi kazi yangu ni kumdrop tao nikirudi. Juu siwezi chunga ameenda wapi, amerudi ama anarudi saa ngapi.
Na akirudi. Hey. Hujui masaa yenye anarudi huku?
Akirudi ananipigia simu nimfungulie gate. Napatanga ameletwa na gari pale. Siwezi jua. Mi kazi yangu namfungulia gate naingie.
Na wakati si huko kuna mtu anatembeanga huku wakati si huko. Kuna mtu anakuja maybe mara moja mbili, nani anatembeanga huku sana? Ama marafiki zake ni akina nani wanakujanga huku wakati si huko?
Mi time natokanga usiku napatanga bosi yangu amekaa hapo na mtu. Na siwezi jua ni nani. Na siwezi fuatilia sana.
Kutoka lini? Yaani hii mwaka
Mara kwa mara tu mi namuonanga amekuja amekaa na mtu hapo anaongea. Mi narudi kwa nyumba sijui sasa walienda wapi.
hakuna kitu kingine
Naona gari, siwezi jua.
na ameingia huko.
Yeah, nimaiona lakini sasa mimi siwezi fuatilia juu ni bosi yangu. Siwezi ingililia mambo ya bosi yangu.
Haya. Leo tutaongea. So, Mama Brenda,
Yes.
tumesikizana na Godi. Na tumeongea ongea na yeye. So anajua chenye atafanya. Lakini kabla tujaenda sana, nataka hiyo simu yako. Nataka kujua nini inaendelea kwa hiyo simu yako.
Kwani mmesikizanaje na Godi na simu ya au mmefikiriaje mpaka simu?
Hapana.
Mulikuwa mmeenda kudiscuss simu yangu.
Sio simu yako. Godi tumesikizana na yeye.
Aje.
Godi, mmesikizanaje?
Aje.
Tumesikizana na yeye.
Huwezi fika hapo utuambie inamalizwa aje.
Venye hii kesi tutamaliza. Sio lazima ujue kenye venye itamalizwa. Kenye mimi nataka ni hiyo simu yako.
Unajua baba Brenda,
Excuse me my friend. Nataka hiyo simu yako umpatie yule tuweze kujua nini kwa hiyo simu yako. Kwa sababu kila wakati nikitishia hiyo simu unakataa.
Mi Samaritan ameniambia ma'am,
Kesi wacha ni hii. Simu yangu ikome.
Nimekuambia hapa tushamaliza kesi na yeye.
Nataka kujua imeisha aje.
Kesi sasa iko kwako.
ma'am ameniambia mi nitoe 70,000 wa withdraw kesi.
Za nini? Za nini? Surely nikuulize, si ni kuexploit mtoto wa wenyewe?
We. Nimekuambia wewe nyamaza. Nimekuambia unyamaze. Nataka hiyo simu yako.
Simu yangu achana nayo. Kwa nini una
Nakwambia utapatia na simu saa hii tujue nini umeficha kwa hiyo simu yako. Kwa sababu kila wakati anytime I bring up the phone issue wewe,
simu yangu hakuna chochote yenye.
Baba Brenda,
Hey.
hapana.
mimi sitetei mtu yoyote.
From one wazimu to another.
No, niulize.
Sikiza ni venye mambo inaenda.
Hii kesi ni mambo ya kesi ya simu, si mambo ya kesi ya koti, si ndio?
Sijakataa.
Mimi okay, Mama Brenda atatupea simu, sijakataa. Mimi nataka Mama Brenda nisaidie na simu yako. Nataka kujua hii kesi mmeimaliza aje?
Aje.
Because tumeacha mmetoka nje.
Tumemaliza hiyo kesi.
Nimesikia amesema 70,000.
Si ni mimi ni mwenye nilikuwa nimemshtaki. Si amelia sana hapa, amesema anataka nimsamehe. Tumemaliza hiyo kesi. Hiyo imeenda hivyo.
Imemalizika aje?
Aje kwa njia gani?
Umemaliza aje?
Unajua we want to get the surety because si vizuri tu.
Godi usiwe na mtu amekuita candidate nimemaliza kesi aje?
Nimemwambia kuna instructions nimempatia. Si ndio, si nimekupea instructions? Anajua kenye anafaa kufanya.
Godi, umeambiwa ufanye nini?
Mambo zingine wacha kushinda ukimuuliza. Simu yako ndio nataka.
Godi, mumeenda pale.
Sasa unafuatilia yeye ama ni simu yako utanipatia?
Simu yangu nataka nini kutoka kwa simu yangu?
Nataka kujua nini iko kwa hiyo simu yako.
So kesi imeisha.
Simu yangu iko na contacts, iko na messages, iko it's just any other normal phone.
Uko sure nayo umeamini ya kwamba na ni nini basi
Mimi siko sure nayo Sama.
Nimempea instructions venye hii mambo itaisha.
kimefanya?
Gani?
Sama nimeambiwa sijui kama kesi itaisha mama.
Hapana, kwani lazima kwani wewe. Nimempea instructions venye hii kesi itaisha.
Itaisha aje Godi?
Sasa
Ma'am, ameniambia nitoe, si umeniambia nitoe 70,000.
Nimekuambia hivi.
Kama mngeweza kusuluhisha nyinyi wawili hamngerudi hapa, mngeenda.
Sikiza. Sikiza. Nataka simu yako.
Ameniambia nitoe 70,000 na nikubali ile mimba ya Brenda. Hapa kulala na Brenda nikubali. Kila kitu kenye itafanyika nikubali mama.
Kai.
Na wewe unaitikia ukubali makosa yenye.
Mama, nitafanya nini? Na amesema hivyo ndio atanirelease hata amesema nikubali nilala Brenda na mama. Kama hata nifunga nitakubali. Juu sasa nitafanya nini mama?
Na sasa wewe nikuulize,
Nimempea instructions kama
Nitafanya nini mama?
Don't exploit, acha kumuexploit.
akitaka kufuata, akisikia hataki kufuata hiyo ni shauri yake.
Unamuexploit.
Ameniambia
Unamuexploit.
Na nimesema hivi, sijui kwa nini tunarudi kwa the same thing over and over again.
kubali na nitoe 70,000. Mama, sure ameniambia hiyo pesa inahitajika leo ama kesho asubuhi.
Nataka simu yako.
Mama, nitatoa wapi pesa?
We, nimekupea instructions wewe.
Sasa umenipea instruction.
Ukisikia utawezana, shauri yako.
Nitatoa wapi pesa sasa hivi?
Mama Brenda.
Nataka hiyo simu yako.
Mama Brenda, utatusaidia na simu yako, na kabla tusaidie simu yako, I want us to conclude this, eh?
Yes.
Yeye ameitishwa 70,000. Already kesi ishafailiwa. Wewe unaweza mlipa pesa yako yenye uko nayo, we sort this case.
Hata mimi nimesema hivyo. Hata nimeambia
Na mimi kuna kitu sitaitikia. Kuna kitu sitaitikia na sitaitikia.
Unajua
Sikatai, I owe him money.
asipofanya hivyo shauri yake.
70K haijatosha, tafuta wakili. Na wewe kwanza the 70K zinaenda wapi?
Nimekuambia wacha maswali.
amesema wako watu wengi wamefanya hii kitu.
Maswali mingi wacha kuuliza tafadhali.
Kuna mapolisi wenzake wamefanya issue.
We, nimekupea instructions ujue venye kenye utafanya.
So umeniambia ma'am, surely. Sasa mimi nitakuwa aje sure kenye umeongea nyinyi hamjui.
Nimekupea instructions wewe.
Heri hiyo pesa hata nikitoa nikifungwa ma'am,
Ukisikia utaki kufanya shauri yako.
Mpe hiyo makaratasi yararue kwanza. Sini amekata kesi.
Wewe.
nikifungwa mjue kuna pesa nililipwa, nimefungwa na pesa imelipwa.
Na hiyo ndio itakufanyikia sababu wewe ni mjinga hata wewe.
Mama Brenda. Mama Brenda, nataka hiyo simu yako.
Si ujinga ma'am, hivyo ndio amesema.
Hata wewe ni mjinga.
Nataka hiyo simu yako.
Simu yangu kuhusu kesi zenu inawahusu nini?
Nataka hiyo simu yako.
Simu yangu na kesi zenu zinawahusu.
Hakuna siku umekubali hiyo simu yako tujue nini inaendelea kwa hiyo simu yako.
Chochote kiko kwa simu yangu mniulize mimi. Simu ni yangu.
Hapana, tupatie hiyo simu. Sitaki kutumia force.
We, mimi wachana na simu. 70K anaitishwa ya nini?
Mama Brenda.
Ati kuna mapolisi wenzake
We.
Oh, kazi yao ni kula hongo.
Si nimekupea instructions wewe.
lakini umeniambia hivyo ma'am, sure.
Nyamaza, si nimekupea instructions.
Nitakuwa aje sure kama hii kesi itaondolewa kama naitishwa?
We.
Si umuulize hiyo swali.
Sasa si ananipiga.
Si tumekubaliana hapa na wewe. Tena unakuja kuleta hii maneno tena.
Sasa mama ananipiga sasa.
We.
Si umeniambia nitoe, umesema nitoe 70,000.
Si tumekubaliana, nimekuambia aje, nimekuambia aje. Na ni nini lingine basi? Nyamaza.
Na mimi nauliza, kwa nini unamlazimisha tu aitikie kila kitu?
Wewe. Nataka hiyo simu yako. Nataka hiyo simu yako ndio nataka.
Wacha kutu distract. Wewe
Mama Brenda, kwani nikusikia usikie ama ni nini?
simu ya what does it got to do with this?
Nataka hiyo simu yako. Sitaki kutumia force.
Ma'am, nipe tu hiyo pesa jamani.
We.
Sina, naomba, si umesema pesa, lazima niulize na so umesema nitoe na pesa.
Nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza. Leta hiyo simu yako kwanza hiyo wewe Mama Brenda wewe.
So umesema ni pesa.
Na mimi nikitoa simu yangu nitoe pesa ngapi? Nitapewa pesa ngapi?
Hakuna pesa unatoa.
Na napewa pesa ngapi?
Nataka kuona hiyo simu yako. Nataka kujua kuhakikisha ya kwamba Kenya nimekuwa nikifikiria ni that's what is happening.
Ulikuwa unafikiria nini?
Kufikiria nini?
Ulikuwa unafikiria nini?
Ma'am, nisaidie.
Nataka kuona nini umekuwa ukificha kwa hiyo simu yako.
Ma'am, nilipe tu hiyo pesa nimpe tu ma'am. Niwache tu ma'am.
Huyu pesa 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 ni ya nini?
Niwache tu ma'am jamani.
Nimekuambia nataka hiyo simu yako.
Jamani, ma'am.
Nimekuambia hivi Godi.
Aki ma'am.
Godi.
Nilipe tu nipeane.
Simekubali tukiwa na hapa nje. Nini ingine unakuja kuuliza hapa? Mama Brenda, nataka hiyo simu. Sitaki aibu, sitaki kufanyia aibu hapa, sitaki kutumia force. Leta hiyo simu yako.
Godi anatoa wapi 70K?
Mimi sijui kwenye atatoa.
Anatoa wapi?
Hiyo ni shauri yake.
Akikosa?
Akilala mtoto wangu hakuwa anajua kuna consequences.
How guaranteed na wewe ati ukipeana hiyo 70K huyu atakuachilia?
Nimeitisha hiyo simu yako.
Mimi ma'am, sijui kama nita ma'am.
Mama Brenda tena unaenda? Mama Brenda. Nataka hii simu yako.
Naumwa na kichwa. Na unajua hivyo naumwa na kichwa.
Sitaki kujua kama unaumwa na kichwa ama uumwi na kichwa. Nipatie simu yako.
Mimi naumwa na kichwa please. Please. Kuna wakati mgani wewe uona it's becoming too much? Godi ndio huyo hapo. Surely.
Mama Brenda.
Uko hapa tu na simu zangu.
Nimeitisha tu simu yako, sitaki mambo mingi.
Ndio huyo Brenda ameenda, umeshughulika kujua kama huyo mtoto amefika huo ameenda wapi.
Haya.
Kazi ni simu, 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 simu. What's wrong with you? Nini mpana wewe?
Unajua mambo imenipandisha pressure.
Sasa sababu umepanda pressure, hata mimi yangu imepanda. Please think of it. Na by the way, quit all these things that you're doing. Hazinifurahishi hata. Hata.
Mama Brenda, I'm doing this because of my family.
I'm not happy with it. Keep off my phone. Simu yangu kwanza achana nayo hivyo hivyo hivyo. Mimi mwenyewe ni mimi nilikuitisha simu yako. Ni mimi nilikuitisha simu yako. Ni mimi nilikuitisha.
Haya, sawa, sawa.
Chochote unataka kujua, si niko hapa usiku.
Haya.
Fungue hii simu niambie nini unatafuta hapo simu.
Sawa.
Lakini mimi simu yangu hutakuwa unaniita tu unaitia watu wengine unawapea simu.
Lakini mbona tunakeleleshana sana sasa?
Sasa ndio mimi nimekwambia.
Mbona hutaki kufanya venye mimi nataka? Venye instructions mimi napeana.
Vile nataka wewe kuja usiku kwa hapa, niambie chenye unatafuta kwa simu yangu nitakufungulia.
Haya, sawa. Na ni leo, sio kesho, ni leo.
Una uniambie nini unatafuta kwa simu yangu.
Ni leo, sio ati wao watu wakienda. Hiyo ndio kitu nataka kujua nini kwa simu yako.
Chenye utataka kujua utaniuliza nitakujibu.
Hey. Godi. Tumekubaliana hivyo Godi? Godi. Nimekupea instructions. Unajua kenye unafaa kufanya. Otherwise mimi sioni mambo ikienda vizuri.
Na tuko guaranteed aje ati mmemaliza hiyo shida.
Surely hiyo tu ndio nataka kujua Sama. Yaani hata niking'ang'ana nitafute pesa. Nijue sure nitatoka na sitapelekwa mahali. Sama naweza toa pesa izame. Aki.
Godi. Si mimi nimekuambia.
Can you have an agreement even Mama Brenda akiwa hapa?
Hiyo tu Sama ndio naomba.
Mama Brenda?
Ndio maana nimekuita nisaidie tu Sama.
Mom.
Mimi najua Sama pesa inaweza zama nifungwe Sama.
Nimekupea instructions. Unajua usipofanya vile nimekuambia hii mambo inakuja kukufunga wewe.
Mama Brenda.
Lakini si uko na uwezo wa kuwithdraw kesi hata bila kula pesa.
Hapana.
Aki, naomba tu nisamee.
Siwezi poteza wakati wangu huko alafu wewe hapana.
Kama nimekosea nisamee boss.
Si tulikuwa tumalizana mambo ya phone kupitia simu yake.
Hiyo maneno nitajiangalia mimi mwenyewe, achana nayo. Ile issue kubwa ni huyu.
Ma'am, si kuna uwezekano wa kuwithdraw kesi hata bila kwenda kupeleka pesa ma'am jamani. Cause it's the one.
Paka lini?
Please.
Hapana.
Paka lini?
Hapana.
Please ma'am.
Paka lini?
Naomba tu.
Hapana. Hii siwezi kubali.
Hata pesa yenyewe sina ma'am.
Mpatie, chukua, wewe chukua.
Hapana.
Sina shida. Naomba tu boss.
Pesa si umemwambia siku zenye atatafuta.
Naomba tu. Naomba. Naomba tu.
Wewe shika wewe.
Don't be stubborn.
Naomba tu.
Surely.
Nisamee tu boss yangu. Nisamee tu.
Unajua usipofanya venye nimekuambia, hii mambo inakuja kukufunga. Hebu shika. Yaani unajua kusoma, chukua.
Sasa nikuulize surely 70K in 1-2 days.
Mimi hakuna
Wewe unaweza afford such kind of amount? Si umkopeshe basi.
nimekuambia kama akishindwa kufanya hivi, I'll take the other step.
Which is the other step?
Si anajua what will happen.
Yaani nikuulize ni nini?
Mama Brenda, hii mambo tuongelelei tena. Nishampea instructions, anajua venye anafaa kufanya.
Ina hii mambo, mbona unatesa mtoto wa wenyewe? Kwa nini unamtesa surely? Nini amekufanya?
Ninamtesa akilala mtoto wangu hapo anajua ni makosa.
We vile unasikia uchungu ndio nasikia uchungu ulilala na mke wake.
Uliniona wapi?
We ulimuona wapi? Wacha tusiulizane hiyo maswali. We don't have to go through this again.
Kama afanyi venye mimi nimemwambia, mimi nita make sure ameishi maisha yake wapi? Pale jela.
Haya sawa, na mimi wacha nikwambie, I owe him some money. Nitashika TV, nitashika fridge.
Ushike na umenunua wewe, na umenunua.
Nitashika TV, I owe him some money.
Tuheshimiane Mama Brenda. Tuheshimiane.
Niko na pesa yake. Unataka toa wapi pesa?
Tuheshimiane. Hii TV mtoto wa Philip atakuwa anawatch cartoon na nini?
Aki.
Nauza TV na nauza fridge, nampea pesa yako.
Na nakwambia hiyo itafanyika nikiwa kwa hii nyumba. Ni wewe ulinunua?
Sasa unataka nitoe wapi pesa?
Mimi sijui kwa utatoa.
Nisimamie basi, nisimamie tu.
Hizo kesi ni zenyu nyinyi wawili.
Nisimamie tu mama aki. Aki. Naomba mama, nisimamie.
Mama, usinikule kichwa.
Nitauza fridge na nitauza TV.
Nikizipata kama haziko hata wewe kuwe huko.
Hii pesa
Hebu sikiliza,
Hapana.
yenyewe mama sina.
sikiliza, sikiliza.
Sisikii.
Kama niko na pesa yako unataka nitoe wapi saa hizi?
Sina pesa mama.
Mbona huku niambie maneno yote nakuja kujua leo.
Hakuna kitu ya kwetu na hakuna kitu ya kwetu unashughulika.
Hakuna kitu nauza kwa hii nyumba.
Na sasa wewe unataka 70K itoke wapi?
And that is final. Hakuna kitu inauza kwa hii nyumba. Kuna kitu umenunua kwa hii nyumba? Ama dhani hizi hii TV ni kuokota niliokota uende ukauze.
Acha kuniongelesha vibaya.
Ala.
Usiniongeleshe vibaya.
Nauza TV na nauza fridge. Ni 70K mnataka.
Nimekuambia as long as wewe ulinunua hakuna kitu nauza kwa hii nyumba.
Brenda, mimi nitaishia basi.
Urejea basi na wewe unaona hizi makaratasi yamekataa hapa, kama umemaliza kesi mtoto wenyewe anamwekelea 70K atoe wapi?
Mimi nimesema ya kwamba nimempea instructions, kama ataweza sawa, akishindwa sawa.
Sasa nikuulize, una demand mambo yote tu na unajua tu ukisema mtoto wako ni minor, ni minor. Minor wa 21 years old ni ulisikia wapi wewe?
Mama Brenda, mimi sitaki hata sitaki kupiga kelele leo.
Na sasa kaa hutaki kupiga kelele, so you just listen.
Nimekuambia nimempea instructions venye anafaa kufanya.
Hebu nikuulize, siku yenye hao wenye ni wakubwa wako watakuharasi hivi utafanya nini?
Ah ah. Hiyo siku tutadili nayo venye itakuwa.
Ah, we treat someone vile unaweza taka kuwa treated.
Mama Brenda, hizi makaratasi usinipatie tena, sio zangu.
Mimi sasa hata ni za nani, ni zangu.
Patia mwenyewe basi.
So kesi bado
Kama hutaki basi mambo yote iendelee hapa. Kesho naita watu, anaita wakuje.
Watu wa gani?
Nitamchukulia loan na fridge.
Sitaki sikiza wewe. Wewe.
Namchukulia loan na fridge.
Wewe Mama Brenda. Sitaki kusikia maneno.
Basi mimi nauza shamba yangu.
Kuna kitu umenunua kwa hii nyumba?
Na niko na shamba, niko na shamba, niko na shamba, nitauza.
Hizi.
Niko na shamba, nitauza. Nitauza nimlipe deni yake.
Nimempea instructions, anajua kenye anafaa kufanya.
Niko na shamba, nitauza nilipe deni yake.
Mama Brenda, wacha kubishana na mimi tafadhali. I thought you are my wife, you are supposed to be supporting me in this.
I fully support you but not in this.
Ah ah.
Brenda, si umalizane tu.
Chukua makaratasi yako wewe.
Saturday 29 kama anaenda kufa already amepeana ama umuongeleshe tu, uongeleshe hao madisplay at least.
Hakuna kitu naongea na mtu yeyote.
Wapewe tu simu at least, akuwe na simu.
Hiyo ndio nimeomba tu.
Hakuna kitu naongea na yeye mimi.
At least hizi simu yake hiyo katulutulu na hiyo simu nyingine touch.
Hakuna. Nimesema hakuna kitu naongea na yeye tafadhali.
Na sasa kama hata simu hana, pesa anatoa wapi?
Mimi sijui. Mimi sijui, mimi sijui.
Atapigia watu wao na nini?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show